Leo tumewaita wanahabari kwa maana ya kwamba sisi viongozi wa kanda, viongozi wa matawi kanda za Dar es Salaam, kwa niaba ya viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam tumewaita wanahabari kwa maana kwamba tuna mambo mawili matatu ya kuwajuza wanayanga kupitia nyinyi watu wa habari. Kikubwa tulikuwa tuna mambo matatu ya kuzungumzia. Kwamba cha kwanza, kila mwana Yanga anajua kwamba klabu yetu ipo kwenye kipindi gani. Kwa kipindi hiki tupo kwenye sitofahamu nyingi, tupo kwenye mdororo wa kiuchumi, na kuna kampeni ambayo mwalimu wetu aliizindua kwa umma kupitia vyombo vya habari, ikaja ikaratibiwa na viongozi wa matawi, kwamba hilo ni swala moja. Lakini kikubwa ambacho kipo ni kwamba kuna baadhi ya wateule, kwa maana ya viongozi waliopewa dhamana na Mheshimiwa Rais, wanatumia ofisi zao vibaya, kwa maana kwamba wanawaita, wanawatisha na kuwashinikiza baadhi ya viongozi wetu wa kamati ya utendaji wajiuzuru kwa lengo tu eti kwamba wao wanataka Yanga iende kwenye uchaguzi mkuu. Kwa kikubwa ni kwamba tunawaasa na kuwalai kwamba utaratibu wa Yanga unajulikana, katiba ya Yanga iko wazi. Kwa hiyo kabla ya kuamua, kwanza wangeiangalia historia ya Yanga kabla hawajaita viongozi na kuwapa mashinikizo hayo. Lakini kingine ni kwamba si jambo jema, kwa sababu katiba yetu iko wazi, muda wa madaraka ni miaka 4, na sasa hivi tupo katika sitofahamu ya uchaguzi, kwa sababu ni lazima tufanye uchaguzi wa kujaza nafasi zilizokuwa wazi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hicho wanachofanya si afya, kwamba tunatumia nafasi hii kuwaambia kwamba tunaomba waache hilo jambo, si jambo jema, kwa sababu tunao uwezo wa kumfikia aliyewateua, tunao uwezo wa kumfikishia ujumbe aliowateua, na tukapeleka malalamiko yetu na ushahidi wetu kwake kwamba wateule wako wanatumia ofisi zao vibaya kwa kufanya jambo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi wa matawi tunasema ili halina afya kwa maslahi ya klabu yetu. Jambo lingine tulikuwa tunaiomba TFF kupitia kwa rais wake Wallace Karia. Tunawaomba TFF wafanye majukumu ya kuendeleza mpira wa taifa hili. Tunawaomba TFF wasihusike kwa namna moja ama nyingine kutaka kuivuruga klabu yetu. Wasihusike kwa namna moja ama nyingine kutengeneza mgogoro ambao hawatoweza kuutatua. Wajikite katika kuendeleza maendeleo ya mpira wa miguu ambao katika taifa letu mpira wa miguu una changamoto nyingi mno. Lakini wakaacha ajenda ya kuendeleza maendeleo ya mpira wa miguu, wakaingia kwenye ajenda ya siasa za Yanga. Tunaamini TFF haitokuwa na mwisho mwema, kwa sababu wataacha mipango waliowaambia wapiga kura wao, wataingia kwenye siasa ambazo haziwahusu. Tunaongea haya kwa sababu tunao ushahidi. Yupo msaidizi mmoja wa rais ambaye ukimwangalia kwa nje anajitangaza yeye ni mwana Yanga, lakini anahusika kuivuruga Yanga, kwa sababu na yeye anaungana na hawa ambao nimewatangulia kuwataja, kwa maana ya kuwashinikiza baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji ya Yanga wajiuzuru ili Yanga iende kwenye uchaguzi mkuu akatekeleze ajenda aliyoipanga ya kutaka kuingiza watu wanaowataka yeye. Ambacho tunataka tuwaambie TFF, Yanga ina katiba yake, inafuata katiba yake, itailinda katiba yake, sio? Na chochote tutakachokifanya tutakifanya kwa mujibu wa katiba. Tutakapoona katiba yetu imesigina kwa kiwango kikubwa ama mamlaka yetu tumepolwa kwa kiwango kikubwa, tunawaambia ili bila uficho kwamba vipo vyombo vya kutafsiri sheria ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakwenda kuomba tafsiri huko, kitakachowakuta sisi hatutokuwa radhi nacho, kwamba hatutotaka kulaumiwa kwa sababu tumeongea, kwa sababu tunajua ni kitu gani kinachoendelea na kitu gani tutafanya ambacho kitaurudisha nyuma mpira wa taifa letu.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.